Mchezaji Augustine Okrah, mchezaji ambaye alikuja Simba kwa mambo nyingi sana msimu uliomalizika na mpaka sasa hivi ana miezi 10 tokea jiunge na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ya kwamba amemalizana na Simba. Uongozi wa Simba umempa mkono wa kwaheri msimu utakapomalizika.
Ya, ni kweli, unajua sasa hivi msimu ushakwisha na kama msimu umekwisha, kwa hiyo Simba wanafanya comeback mpya, yani watakuwa waje watu wapya ambao wenye impact ya kuchezea Simba na watu wenye uwezo. Kwa hiyo ina maana lazima watoke watu waje watu. Unajua sio yeye peke yake, wengi tu wataondoka, lakini Simba Sports tayari washakaa naye chini, washakubaliana naye, washamalizana naye na yeye mwenyewe kashalizia hicho kitu kutokana na kaona kweli uwezo wake kwa Simba. Simba ni kubwa kushinda hata yeye. Kwa hiyo lazima aende sehemu nyingine akaangalie mahitaji mengine. Timu ziko nyingi. Kuna Mtibwa, kuna Yanga, kuna Azam, kuna kote kule mtu yote anamhitaji anaweza akaenda huko. Lakini Simba tayari washakaa naye chini, na tayari washamalizana naye tayari.
Kinachoelezwa ni kwamba utovu wa nidhamu ndio umemtoa Simba.
Wachezaji wa kigeni wakija Tanzania wanakuwa wanaenjoy sana maisha huku. Kwanza ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, ni nchi ambayo watu wanapendana. Yaani sio mpaka upewe mshahara na Simba. Kuna wadau tu wako pembeni, wakikuona wewe ni mtu mzuri wanakutupia tu. Sasa kina Okrah hawa shida yao walikuwa wajisahau. Wakawa wanakula sana bata sana hapa, wakasahau kazi ambayo iliwaleta hapa. Muda mwingi unaona wako maklabu, mara si wako wapi, mara wako wapi, mara wako wapi. Sasa mpira hautaki hivyo. Mpira ukishakuwa na hivyo unashuka kiwango, unapotea. Sasa ina maana wao wenyewe baada ya kilichowaleta ni kazi. Sasa ile kazi ambayo iliwaleta wao hawajazingatia, wamezingatia masuala mengine. Kwa hiyo nasemaje? Anyway, sio kama mpira umeshuka sana, bado nafasi wanao. Ziko timu ambazo zinataka kwa hitaji wataenda kucheza mbele ya safari.
Lakini alikuja kwa mambo nyingi, wana Simba mkamwamini Okrah atakuja kufanya makubwa, kwa sababu wana Simba wakati anakuja mnaweza kusema mchezaji pekee anayechezea wa ndani ya Afrika anayechezea timu ya taifa ya Ghana. Kitoka alivyojiunga na Simba hakuitwa tena katika timu yake ya taifa ya Ghana. Inamaanisha kwamba Simba mlichukua mchezaji ambaye tayari alikuwa hayuko tena kwenye picha yake kama alivyokuwa zamani, kipindi hicho anaitwa kwenye timu ya taifa.
Mpira uko hivi, yani mpira unaweza ukasajiliwa timu, upepo ukawa sio mzuri. Unaweza ukawa na uwezo mkubwa huko ulipotoka, lakini ukaenda timu fulani upepo ukawa sio mzuri. Tunaona wako wengi. Fiston Mayele katoka huko timu yake ya AS Vita wapi kakaja Yanga, bado upepo kwake umemjia vizuri. Tunaona hapa wakina nini Baleke kaja hapo upepo umemjia vizuri. Kwa hiyo ina maana sometimes mpira unaweza ukakataa, upepo ukakataa vile vile. Kwa hiyo ina maana yeye amekuja Simba, Simba ilitegemea wanaweza wakapata kitu fulani kikubwa kupitia yeye. Basi tumeona katika msimu uliopita tumeona uwezo wake ni wa kawaida sana. Lakini sijui anaweza akaenda sehemu nyingine uwezo ukawa mkubwa. Unaweza kaenda sehemu ile sehemu ni kubwa mwenyewe ukawa mdogo ikakushinda. Sio kama uwezo ana uwezo mkubwa, ni mchezaji mzuri. Sema tu inakuwa ni hali ambayo unaweza kwenda sehemu kitu kataa. Lakini mimi kama vile Roger Simba namtakia kila la heri, yuko anataka kwenda akatuliza akili akapambana uwezo wake, ina maana watu wataona uwezo wake ulivyo.
Yalikuwa na mazungumzo mengi kuhusiana na ukimya wa Augustine Okrah nje ya uwanja. Ilizungumzwa kwamba ni majeruhi, lakini baadaye ikaelezwa kwamba majeraha yamepona. Ikaja ikazuka jambo jingine kwamba Okrah amekuwa mzee wa vitu vikali, vinywaji vikali, yani anapiga sana vyombo. Hii vipi hii? Eti mtu anakutwa klabu hivi analuka, anatoroka kambini. Moja kati ya story ambayo pia zimeelezwa ya kwamba ziliwauzi mabosi wa Simba kutokana na tabia zake. Wana Simba, lakini wewe pia ni mmoja kati ya wanachama wa Simba. Kwa Okrah hizi ambazo zilikuwa zinaelezwa kwamba mzee alikuwa anapiga vitu vikali, vyombo.
Unajua mimi kauli yangu nataka nirudie tena. Tanzania ni nchi nzuri sana, ni nchi ya amani. Ni nchi ambayo ina starehe nyingi sana. Kwa hiyo leo unapokuja huku unakutana na wadau wengi sana. Usipoangalia nini ambacho kilichokuleta na nini ambacho unahitaji kukifanya, unapotea. Ni mchezaji ambaye aliingia katika makundi ambayo yeye mwenyewe anajua ya starehe. Tumeona wachezaji wengi sana tumeona ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wamekuja hapa, starehe zimekuwa nyingi, pia ufaini wamepotea. Ni kweli Viongozi wa Simba wana tabia ya kufuatia sana wachezaji. Kuna watu ambao special kwa ajili ya kuangalia sana timu mwenendo wa mchezaji. Wenyewe wadai wamemfuatilia kwa makini, wameona kila wachomwambia hataki kubadilika, wakaona sasa ni mtu ambaye hataki kubadilika na mpira hautaki hivyo. Kwa hiyo wamekaa naye chini wakamalizana naye kutokana na mwenendo wake na yeye mwenyewe tabia zake. Lakini kikubwa zaidi kuna benchi la ufundi na uongozi wa klabu ya Simba. Ndio wenyewe ambao wamekaa naye chini. Na endepo unapoambua badilika kitu fulani, wewe bado kitu unazidi kuendelea nacho, watu wanaona huyu mtu hawezi tukamove sehemu fulani. Mimi nasema ni yeye mwenyewe na ana uwezo, sema uwezo wake mwenyewe kwa kufanya mpaka we chini, ndio maana Simba kaamua kuachana naye.
Magician Okrah.
Ndio maana yake.
Mambo yamekuwa magumu Msimbazi.
Ndio maana yake.
Wana Simba.
Sisi tunamtakia kila la heri tu anapokwenda basi.
Tunamtakia kila heri.
Yes.
Mwaka huu mtaacha wangapi? Maana mmeshaanza tayari na Okrah.
Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Simba inakuja Simba mpya, Simba inakuja Simba yenye Simba yenye taji mataji makubwa. Simba inataka vikombe, Simba inataka ifike hatua kubwa ya nusu finali. Simba misimu hili haina kombe lolote lile. Kwa lazima watu wajipange. Watatoka wengi sana, wako wengi wakuondoka pale. Na baada kocha na benchi la ufundi wamekaa chini, kila mmoja wataamua ndani wa ndani na nje na nje. Lazima watoke watu waje watu. Kwa hiyo kaanza huyu na wengine nyuma wanafuatia. Kwa hiyo wana Simba wasio shaka, timu inasukwa upya, timu inakuja katika msimu ujao mzuri na watu wenyewe wataifurahia zaidi.
Hili wana Simba mnakili ya kwamba mlikosea kwenye usajili msimu uliomalizika?
Sana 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 tena sana. Tulipigwa sehemu nyingi sana. Mawakala wetu na watu wadau ambao waliowekwa wale kufuatia usajili walitupiga sana, walitupiga sana. Sadogi kaja hapa, Sadogo le kaja hapa achezi. Huyu tunamwona kina Okrah, wakina Otala, uwezo wao tunauona wa kawaida. Kwa ina maana tulipigwa sana tena sana sana tena sana tena sana. Mimi na imani
mlipigwa na nani? Mlijipiga wenyewe au mlipigwa?
Kuna mtu ambaye special kwa ajili ya kutetea nini wachezaji. Huyo mtu, hiyo kamati ni kamati ambayo ya ujanja, ni kamati ambayo ya wapigaji, ni kamati ambayo sisi tena msimu ujao tuitaki. Ndio maana Simba umeleta scout mpya. Jamani, jamaa ana sifa kubwa, jamaa ana uwezo mkubwa, ina maana yule atashikana na kocha na benchi la ufundi kuja wachezaji wengine. Kuna watu 10% mtu anaambiwa lete wachezaji, wachezaji tayari uwezo wenyewe hawana, hawana chochote. Kwa maana na tulipigwa sana. Lakini mimi nasemaje, Simba tayari washajifunza misimu miwili. Msimu unaokuja Simba yenyewe mtaiona itakavyokuwa.
Napitia kwenye baadhi ya watu ambao wanamzungumzia scout mpya wa Simba, wanakwambia huu kweli scout kweli wa kimataifa kama Simba anavyosema au vipi? Maana scout ukiangalia picha zake yuko Mtibwa Sugar Manungu kule, nyingine yuko Coastal Union kule. Sasa huyu scout wa timu mbona yuko sana kwenye timu za ndani, huko wachezaji wa kimataifa kweli huyu atafanya kazi yake kama watu wanavyotegemea?
Unajua unapokuwa scout lazima uwe nchi ambayo unaifanyia kazi uelewe wanahitaji nini. Ni mtu ambaye alikaa sana Tanzania, ni mtu ambaye soko la Tanzania anaijua, ni mtu ambaye huwezi kumdanganya chochote. Ni mtu ambaye ameenda mpaka Manchester United Uingereza kule anafahamu.
Ameenda kufanyaje? Kuangalia mechi au ameenda kufanyaje?
Alikuwa anafanya shughuli zake kule napo Ulaya, amekaa sana.
Yaani hapo Manchester United alienda kufanyaje?
Kwenda kujifunza vitu kwa ajili ya kuangalia wachezaji wazuri. Ni mtu ambaye amekaa nchi nyingi. Acha Manchester ambayo unajua amekaa Sweden, akaa Ufaransa.
Nilidhani kuna mchezaji ataka mchomoe pale amlete Msimbazi.
Akaa Canada, Bado hatujafikia huko Simba na Yanga. Sio mchezo, dawa zake madao ya huko ni makubwa sana. Sisi tutaishia na wachezaji wetu kina Baleke, kina Kalala Mayele ndio wachezaji wetu ambao sisi tunaamudu Simba na Yanga. Lakini ni mtu ambaye kapitia nchi nyingi sana. Mimi nasema Simba tu wampe nafasi, wampe muda, watulie naye, wamuongoze vizuri. Mimi na imani atatutetea wachezaji wazuri ndani na nje. Na Simba ijayo itakuwa Simba bora na Simba nzuri. Ama maneno kusema sio alikuwa tu Mtibwa Sugar, sio Kagera, sio wapi, watu sio wanaona sio wapi Morogoro wapi. Jambo la kawaida, lazima enjoy. Ni nchi safi.
Wananchi wanakuambia nyinyi mmefurahi kuleta ngozi nyeupe tu ila hamna scout pale.
Watulie waone sasa msimu unaokuja. Watulie waone, watulie waone Simba inakuja, Simba bora. Simba inarudi Simba ambayo ile ambayo watu walikuwa wanahitaji. Huyu ambao sasa hivi wanamdharau, wanaona kama sijui tumeleta mtu ambaye mzungukaji tu, mzururaji. Sasa subiri waone ubora wake na ufanisi wake wa kazi. Ana ufanisi mkubwa sana wa kazi, na kazi ambayo atakuja kuja kuifanya Simba hapa, watu wenyewe watafurahi.
Neno lako moja la mwisho ni lipi?
Wana Simba sio na shaka, sio na shaka tumeteza misimu miwili, misimu inayokuja ni msimu wetu.
Maneno ya Roger Simba anakuambia wana Simba msio na shaka, wameteleza msimu mmoja, lakini msimu unaokuja ni msimu wao. Unaweza ukaacha komenti yako kwa story tulizopiga tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.